By God's grace, God, He give us permission.
Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa kibali, amesema
He said, in this overnight that is coming, is going to be at Kibaha.
katika mkesha ujao naenda kuwa kule Kibaha
Again in the landing point.
kwa mara nyingine tena katika mahali pa kufikia.
So there,
Kwa hiyo pale
anything that you want, plan that God you want to see you through, carry it.
chochote au mipango yoyote ambayo nataka Mungu aionekanie ibebe.
We have time of praise.
Tutakuwa na wakati wa kusifu
Hey. I get it. And we have time
na tutapata pia muda wa kuomba.
of prayer. There we pray.
Pale tutaomba, pale tutaomba,
There we pray. We sleep there until morning.
tutalala pale mpaka asubuhi,
Because next year, we want to be a different people.
kwa sababu mwaka ujao tunahitaji kuwa watu tofauti.
The next crossover is going to be at Kibaha, not here at Makongo.
Mkesha ule ujao hautakuwa mahali hapa, bali utafanyikia kule Kibaha.
We have enough time to pray in at the landing point of glory.
Tutapata muda wa kutosha wa kuomba katika mahali pale pa utukufu pa kufikia.
At the landing point of glory.
Katika mahali pa utukufu pa kufikia.
Some of you, you saw how it's feel there.
Baadhi yenu mliona namna mlivyojisikia pale, si ndio?
So God is giving you another chance.
Kwa hiyo Mungu amekupa tena nafasi nyingine.
Mkesha ujao utafanyika Kibaha. Praise God, hallelujah. Prepare for the prayer.
Jiandae kwa ajili ya maombi.
Prepare for deliverance.
Jiandae kwa ajili ya ukombozi.
Because the power is going to be like never before.
Kwa sababu nguvu itakuwa kubwa kuliko mwanzo.
There will be a power of closing the border.
Kwa sababu kutakuwa na nguvu ya kuvuka mpaka.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.